Kuinuliwa au kubarikiwa ni mchakato, sio jambo la siku moja. Ni sawasawa na mtoto. Kuzaliwa kwa mtoto sio jambo la siku moja. Ni miezi mingapi jamani? 9. Halafu yule mtoto sasa kufika hatua kama tulionayo hapa inachukua miaka mingi mpaka awe mke wa mtu, awe mume wa mtu, awe waziri, awe mbunge. Mchakato wake ni mkubwa, unahitaji muda na unahitaji maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata baraka zetu nazo ni hivyo hivyo. Mungu hawezi kumbariki mtu bila kumwandaa ili kuzikamata zile baraka, ili kuziishi zile baraka, ili kukaa na zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye hajamuandaa. Umeelewa? Mungu hawezi ambaye hajamuandaa. Kwa hiyo maandalizi ni sehemu ya wewe kufaa mbele za Mungu. Mungu hawezi kufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa kabla hajakuandaa. Mungu hawezi kubali uwe mhubiri mkubwa kabla hajakuandaa. Hawezi kukubali kuwa baba wa watoto wengi kabla hajakuandaa. Hawezi kukubali kuwa mama mwenyekiti wa wamama kabla hajakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na maandalizi yana maumivu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuandaliwa sio wakati wa lele mama, sio wakati wa wewe kufurahia, ni wakati ambao Mungu anaondoa kila kitu ndani yako ambacho anaona hakifai kwenye zile baraka, anaondoa. Kwa hiyo wakati mwingine anang'oa, unaumia. Kuna watu watawatoa, kisema ustahili kuwa na huyu, lakini mbona ananisaidia sana huyu? Achana naye huyu. Atatafuta chochote kile akutenge na yule mtu. Kwa nini? Sehemu ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata itakuwa jambo ambalo hukutarajia, hapo nasema bwana mama Kibona hakuna nilichomfanyia, lakini ukipiga simu apokee, hataki chochote. Sio kwa sababu kuna jambo umemfanyia. Mungu anakuandaa, anaona wakati wa kukaa na mama Kibona umeisha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile nafikiri ya 13, habari za Lutu na nani na Ibrahimu. Si mnaifahamu jamani? Lutu na Ibrahimu. Sura ya 12 Mungu anamtokea Ibrahimu, anaongea naye, anamwambia toka uende huko. Ibrahimu anambeba na ndugu yake Lutu, wanaenda. Sura ya 13 wanafika mahali fulani, wanakutana pale wafugaji wao, kwa sababu ya baraka, wafugaji wanagombana. Wale wachungaji wao wanagombana kwa sababu ya mifugo. Ibrahimu anasema tusigombane. Umeliona bonde hili, ukienda huku mimi nitaenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaingilia kati kupitia mifugo, anawatenga Ibrahimu pamoja na nani? Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu ndani ya Ibrahimu haliwezi kutimia akiendelea kumkumbatia Lutu. Akina Lutu lazima uachane nao leo kwa jina la Yesu. Wako watu ambao unaona wana msaada wanakusaidia, lakini kwa jina la Yesu lazima uachane nao, kwa sababu ya kusudi la Mungu lililo mbele yako. Lazima kila Lutu aondoke, lazima kila Lutu atoke in the mighty name of Jesus.